Majina naitwa Alan Mkanda kutoka Mkhwea. Mimi ni mwana bodaboda. Huyo kijana mimi namtambua kama mwanaspoti. Alikuwa anasoma na Mahele, lakini walikuwa wanacheza na vijana wenzake. Hasa mimi nilikuwa namtambua sana. Lakini cha kushangaza naona kwa media huyu kijana anaua watu. Sasa sijui vile alitoka huko akaenda huko Nairobi, alipatana na vijana wengine. Ndio sasa wakamfunza hiyo tabia, lakini akiwa huku hatukuona hiyo tabia. Sasa hiyo tabia ni kama alianzia huko. Hiyo grupu yenye alikaa nayo huko ikamfunza hiyo tabia. Na hatujui hiyo hao watoto wenye anaua huwa wanapeleka wapi. Tumeshangaa sana.
Na maybe huku nyumbani alikuwa anaishi na nani?
Huku nyumbani alikuwa anaishi na wazazi wake, lakini hatukuona tabia kama hizo.
Maybe ni muda gani amekaa Nairobi?
Kukaa Nairobi ni kama miezi 5 hizi, miezi 5 6, lakini akiwa huko hatukuona.
Na maybe wewe mwenyewe kama unaonaje tendo la kuua watoto hivi?
Hilo tendo ni mbaya sana. Kuua tunashutumu sana. Cause huwezi ua mtu au mtoto wa miaka kama hiyo. Sasa unafanyia nini hiyo? Ukiua atakuwa amekosea nini? Tunashutumu hiki kitendo. Kama anafanya na alikiri yeye mwenyewe anafanya. Sasa tunashutumu na sheria ifanye mkondo, ichukue mkondo wake.
Majina naitwa Kevin Wamalwa, mkaaji wa Mkhwea. Huyo kijana nilikuwa namjua tena namtambua vizuri. Tulikuwa tukiangalia naye mpira, hata wakati mwingine tunacheza naye mpira. Wakati mwingi tulikuwa tunapenda kuitana naye Arocho Arocho. Sasa leo jana nilishangaa sana kuona picha lake kwenye televisheni hata kwamba huyu kijana ni muuaji. Na akiwa hapa hivyo tukiangalia naye mpira, tunatoka hata pengine usiku. Sikuwaona kitendo kama hicho, hata sidhani kama anaweza fanya hivyo. Lakini nimeshangaa sana.
Naitwa Shadrack Matimbai Muhongo, ni mkaaji wa kijiji cha Namahele, lakini saa hizi niko katika soko ya Mkhwea.
Maybe kijana unamuelewa?
Huyu kijana namuelewa na mtambua vizuri sana. Sababu niseme ninamtambua, huwa niko na watoto rika yake, na huwa anakaa na mtoto wangu mtoko kabisa, hata wanachuana mpaka kiundani. Mwezi wa tatu wakati wa kupanda mahindi, kijana alikuwa nyumbani na walikuwa wanatembea na mtoto wangu mmoja wa watoto wangu ambaye anaitwa Leviticus Matimbai, walikuwa wanakaa na yeye. Na jambo la kushangaza, siku moja aliweza kuanza kuulizia huyo mtoto amefikisha umri wa miaka ngapi, lakini mtoto hakujua kiini ni nini. Baadaye akaenda, alipomwambia miaka, akaenda kwa mwingine, na mwingine aliposema amefikisha miaka 12 na zaidi, akaanza kumwambia kuja nikuonyeshe tisi, na hii tisi utakuwa unakulia. Huyo mtoto akakataa. Hivyo ndivyo namtambua. Hata amewahi kula chakula kwa boma langu na watoto wangu.
Mimi ninaambia kila vijana wote wa area hii na wa area ingine na wa location hii na wa sub location hii, maneno kama haya ila ambao tulisikia hao tuliona kwa TV, sio maneno mazuri, hiyo ni maneno mbaya. Lazima watoto wasome na wajue ya kwamba nchi hii ni nchi ya amani. Kama mtoto anataka akae kwa nchi hii ya amani, afuate masharti ya serikali, akae na amani kwa nchi hii. Na hiyo kama mimi mkasa, hiyo ambao mimi nataka tukiishi. Ninaambia kila vijana wote wa area hii na wa area ingine na wa location hii Na wa sub-location hii. Maneno kama haya ila ambao tulisikia hao tuliona kwa TV, sio maneno mazuri, hiyo ni maneno mbaya. Lazima watoto wasome na wajue ya kwamba nchi hii ni nchi ya amani. Kama mtoto anataka akae kwa nchi hii ya amani, afuate masharti ya serikali, akae na amani kwa nchi hii. Na hiyo kama mimi mkasa, hiyo ambao mimi nataka tukiishi.
Mimi kwa majina naitwa Robert Wanjala Matila, na mimi ni mzazi ya kijana anaitwa Masten Milimo Wanjala. Na huyo mtoto wakati alitoka, tuliwachana na mama, alikuwa kwa tumbo. Mama akaenda sehemu za Ukambani na akaolewa huko. Amekaa huko kwa muda, ameleta mtoto hapa kama mtoto tayari ametahiri. Hata nikauliza, na huyu mtoto alitahiri mwaka gani? Na mama wakati alileta mtoto hapa, walikuja na papa ya kuka ya papa ya msichana ya bibi yangu. Na wakati alienda, nikauliza mtoto anaenda shule? Ati anaenda. Ha? Anasoma kweli? Ati anasoma. Na mtoto alikuja hapa kama kichwa kama amechora laini kwa kichwa, kichwa yote full. Na nikauliza kweli shule gani mtoto anasoma? Sasa nikauliza mama yake anaitwa Edna Mabalai Mlimali, aliolewa Ukambani. Mtoto alikuwa kwa shule? Ati hakuwa, ati alikuwa kwa shule. Klasi gani? Class 7. Nipeleke report? Hakuna. Nipeleke transfer letter ya shule ile alikuwa anasoma? Hakuna. Nipeleke vitabu ile shule mtoto alikuwa anasomea? Hakuna. Sasa hebu nipeleke tu uniform peke yake. Hakuna uniform. Alikuwa na papa msasi kuka yake ya mwenye anasaa pipi. Na mimi nikasema kama kwa shule zombi na umeleta mtoto yangu na mtoto ulienda hapo kama mjamzito. Na tulikuwa na baba yangu mzazi marehemu. Akasema hii mtoto ni yako. Nikasema ni sawa. Sasa kama hana qualification yote ya shule, shule ile alikuwa anasoma, sasa nitampeleka kwa shule style gani? Mama yake akasema mimi nimeleta mtoto yako. Akasema sawa tu, acha akae. Wakaondoka na baba. Kaniwachia mtoto hapa. Na mimi nikasema mimi siwezi kaa na mtoto kwa boma bila kuenda shule. Nikatoka saa ile paka kwa shule, nikaongea na mwalimu Ben Lumbasi. Na akanikubali akasema, mwambie mwalimu mimi sikaangi na mtoto bila kuenda kwa masomo
Ulipeleka shule gani?
na mahele.
So.
Bo mama yake ndiye anajua.
Kabla hiyo kuna mtoto ya tata yake msichana, yeye yenyewe nafuata, alikuja kwa boma hii na akaniambia, "Papa, Martin pali kwa mama huko alifanya kitendo mbaya, aliua mtoto na akaficha kwa kitanda. Sasa huko walikuwa wanamtafuta, na yeye alikuja, alikuwa amejificha, amekaa kwa chumba yake Chebukaka huko. Na mimi nikasema sasa wacha atakuja hapa. Sasa wakati aliona msichana iko hapa, alihepa, hakuja hapa, akahepa, akatoroka, akakaa kando huko. Wakati msichana alikuwa hapa, akakaa kando. Sasa msichana ameniambia tu ile kitendo alifanya, kama nikamwambia hiyo mambo ya mama yake ile anafanya huko, sababu mama yake ndiye alimlea, anamjua ile vitendo anafanya huko, kama anatafutwa huko akamatwa huko na pewa mzigo yake huko. Sasa mimi nimtafutia maisha mazuri, kampeleka shule akatoroka. Mimi sina ubaya naye, nasema yeye mwenyewe pepe mzigo yake.